Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Bossmtoto or Bad Boy Chaliwakwale on all social media platforms. So guys, leo nataka tuongele three comedians, three Tanzanian comedians. Yeah, no, ni comedians wa Tanzania. Kuna huyu mwenye anajiita Clam Vevo, mwingine anajitanga Kicheche na mwingine anajiita Steve Mweusi na Ndaro, au naonanga tu anajiita kama neno moja, so we can talk about Steve Mweusi na Ndaro as one. So ni watatu ama tuseme tu ni wanne basi. So tukianza na Clam Vevo, Clam Vevo alianza tu akiwa kwa Baba Asma, kama Baba Asma na Mama Asma, then akagrow hivyo hivyo polepole, then akakuja akafika kukua Clam Vevo, akaanzisha YouTube channel yake, akaanza tu polepole, watu wakawa wampendi, they don't like his videos and haku give up, akaendelea tu kung'ang'ana hivyo. As the days goes, akawa anaendelea kuongeza subscribers, followers until mpaka sasa amefika 1.68 million subscribers. So guys, that is an example of working hard. Kijana alijaribu, ndo akuja sasa ajibrand mwenyewe. Alikuwa anafanya vitu za comedy comedy ya kitu kaa hiyo, watu wakamwambia Steve Mweusi is the best, kitu kaa hiyo. Akaenda mpaka ikafika time watu sasa watu wakahama kwa Steve Mweusi, wakakuwa wake wanaambia Steve Mweusi that Clam Vevo atamoutshine. Hadi siku moja wakaenda live, Steve Mweusi akamshinda, vitu kama hizo. I think you remember guys. So that is Steve Mweusi. Kufikia saa hii anaendelea na hiyo episode yake yenye anaendeleanga hiyo ya najitangaje, whatever, yeah. Haya, alafu kuna Clam Vevo ambaye tulikuwa tunaongelea Clam Vevo. Kuna Steve Mweusi mwenye alianza tu hivi hivi na comedy za kawaida, then akakuja akakuwa msanii, akaimba nyimbo mbili tatu hivi akisonga songa, then as the days goes akaendelea na comedy yake tu. Huyu hajai change form yake ya comedy, ndio maana watu wamemzoea na they really like his content, na ni millionaire, sijui nimuite millionaire ama billionaire. He is doing well on social media platforms, na huyo sasa naweza sema at least anafanana kuwa role model wangu, yeah. So Steve Mweusi, Clam Vevo hao wana fit to be my role models in the comedy industry. Haya, tukitoka kwa Steve Mweusi akakuja akainua kijana Ndaro, wakasonga, they are pushing hadi sasa wanaelekea, anafanya Ndaro anaelekea almost 500K subscribers hapo YouTube. So it's not a small job. Amejaribu, ameng'ang'ana, and that is what we call brotherhood. Tukitoka kwa Steve Mweusi tunaenda kwa Baba Asma sasa, ambaye ni Kicheche. Kicheche story yake ni ngumu. Alikuja akaanza YouTube channel yake, wakasonga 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 wakasonga, then akafika point yenye ame trend vizuri, YouTube channel yake yenye iko na almost 500K subscribers ikaibiwa. So akaanza tena juzi, hadi sasa kuna episode inaitwa Sifuri inaendelea, anaendelea kung'ang'ana kujipush. Sijui ni juu alihack hiyo account yake wakamuibia, hakuwa ameweka password ya maana, I don't know, sijui ni kulienda aje, na nadhani ni Mkenya aliiba hiyo account. So that is Kicheche. Kicheche for is struggling, although TikTok tunaona anajipost na mabodyguard, I don't know. Sasa huwezi elewa mwenye anaposting hiyo account ya ile ya kitambo ile kubwa ni Mkenya fulani anapost tu video za kitambo. I think it's for fun. Sijui kama zinamletea pesa, sijui, I'm not sure. So that is all. And then kwa music industry nakwanga tu na role models wawili tu, that is Diamondplatnumz, Rayvanny and Harmonize. Yeah. Thank you guys for listening to me. Keep subscribing, keep pushing. Road to 8K subscribers. Kama huja watch video ya jana, kuna video nimeshoot jana, the reason as to why I want to delete all videos on my YouTube channel, and keep subscribing. Thank you guys for the support. Goodbye. Wale wako Ruiru mkiniona mnisalimie. Goodbye.